Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona WCB wamepagawa baada ya Hamisa Mobetto kuonekana ameelekea Dubai ambako Rick Ross pia yupo Dubai.
So, tukisema WCB na maana yake ni wote.
Wote kina Juma Lokole si ndio wawakilishi hawa?
Tuseme tu Juma Lokole.
WCB yote.
Ni Juma Lokole.
WCB yao.
WCB hamna, utakuwa unaonea, sio wote. Ni Juma Lokole. Juma Lokole yesha kusema kwamba yeye hampendi Hamisa Mobetto. Katika watu ambao hapendi, alisema kwamba Mange Kimambi, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto na nani tena? Walikuwa kama watatu sijui wanne hivi.
Hao watatu.
Watatu. Kwa maana yake Hamisa hampendi, ila hampendi bila sababu. Kwamba kwa nini umpendi Hamisa? Simpendi tu, na Tanasha simpendi tu, unaona. Kwa hiyo akiona Hamisa anapiga hatua, yeye anaumia. Unakumbuka kipindi cha nyuma tuweza kuwasogezea taifa wanatugeza baada ya kuwa comments zimekuwa nyingi sana za Rick Ross, akaja kama amemposti, akaposti Hamisa Mobetto akiwa na mshikaji kama alikuwa anafunga ndoa kitambo sana kule. Na kwa bado mweusi mweusi, akasema kwamba hivi nacheka, si nacheka nini?
Alafu Hamisa mweusi.
Umeona Juma Lokole huyo. Kwa maana yake anakuwa anaumia mafanikio ya yule dada
Kwa akaamua kuposti picha ya zamani ili Rick Ross aone kwamba huyu dada kumbe shagafunga ndoa, alafu kumbe alikuwa mweusi hivi.
ya zamani. Ashafunga na ndoa, kumbe maana yake akajibadilisha. Umeona? Kwa hiyo Juma Lokole ndo anaumiaga ni hatua za huyo mdada. Mpaka anafikia mpaka, lakini siku hizi mpaka anakuwa anamsifia sifia kwamba sasa hivi nafasi ya Wema Sepetu amechukua Hamisa Mobetto kidogo, basi anakuwa anamuelewa. Ameanza kumuelewa.
Asemi hivyo. Anasema siku hizi Wema Sepetu anaanza mpaka kuzidiwa.
Na kina Hamisa Mobetto. Umeona?
Yani kwamba ni mtu fulani ambaye wa chini.
Hamisa alikuwa chini sana mpaka sasa ameanza kupanda, anataka kumzidi Hamisa Mobetto na nili Wema Sepetu. Kwa hiyo hamkubali, ila kadada aka anazidi kuwajibu kwa matendo. Wewe unamchukia, unaonyesha chuki, yaani, si ni nini, asiendelee, anakuja kuonyesha tukio kubwa sana ding jingine.
Sasa Juma Lokole bwana akachukua hapa picha ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto, wote wakiwa location zao ziko Dubai, alafu nakuja na kusema kwamba Mungu saidia yasinikute kama ya juzi
Ya simkut.
ya kuja kusutwa.
Okay.
Anasema kwamba anavyoonekana Insta ndivyo awe hivyo hivyo na live.
Kule anakoenda.
Yaani manake Mungu saidia yasinikute kama ya juzi. Sona alikuja kusutwa.
Alikuja kusutwa na
Kwa manake hata huyu pia Juma Lokole anamuombea Hamisa asifike kule akasutwa, kwamba anavyoonekana Insta
akaonekane hivyo hivyo hata kwa Rich Forever.
hivyo hivyo hata kwa Rich Forever.
Okay? Kwa maana yake kama ana shape hilo hilo, kama ni sura yake iko hivyo hivyo, basi akaonekane hivyo hivyo. Na
Anasema kaka Rich lazima ajue kuna maisha ya Insta ya filter na uhalisia wa mtu. Kwa hiyo anataka kutuaminisha kwamba Hamisa sivyo alivyo.
Lakini mimi namtoa
Sasa mbona mwenyewe alisema kwamba nimekutana naye Hamisa, ameniambia shika Juma Lokole.
yule sio anakuwa yupo kazini yule, anaongeaga vitu vingi. Lakini mimi nimtoa wasiwasi. Mimi naamini hata Hamisa huenda wana muda mrefu sana hawajakutana na Juma Lokole. Hamisa ni wa moto. Hamisa ni wa moto na Juma Lokole naomba nikutoa wasiwasi. Rick Ross ataenjoy, atamkubali dada yetu. Na akasema kwamba Tanzania kuna warembo sana. Kwa maana yake Hamisa anaweza kuwa ni ambassador.
Kwa Hamisa pia inabidi akifika kule kama ni kitandani ashughulike kweli kweli.
Hayo mengineyo hayo. Sisi tunachotaka ni Hamisa.
Asili ili apewe gari.
Hapana, sisi achana hayo kwanza kitanda. Hayo yenyewe hayo ni extra. Eneo ni ya ziada. Tunachotaka sisi Rick Ross afike kule akasema kwamba Tanzania imependa, kuna warembo wazuri sana na naenda kuambia rafiki zangu waje watafute wengine tena. Kwa maana yake Hamisa anakuwa vile ambassador, anaenda kutuwakilisha kule, anatangaza utalii wa ndani na nje.
Kwamba Tanzania kuna warembo.
Kuna warembo wapo vizuri. Kwa hiyo msisite kuja kutafuta wanawake.
Ndio maana kuna mtu mmoja anasema amebeba bendera ya Tanzania.
Akatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo maana yake wana kila la heri bana Hamisa Mobetto.
Huyu hapa akaja akasema kwamba roho mbaya, chuki na wivu, huna lingine, yani umeshindwa kujikaza. Lo.
Juma Lokole ana chuki na wivu, anaumia, anasema kweli kweli huyu mwanamke ndo anatoboa, anataka kutupanda kichwani kabisa, sio?
Huyu sasa kwamba ushaanza majungu, pumbavu wewe. Kwa sasa kwamba Mobetto mtu ya mbele wewe, wivu huo Lokole utakuwa. Kwa sasa kwamba kweli Hamisa live ni kituko. Jamani, ushawahi kumuona?
Live ni kituko.
Ushawahi kumuona?
Mtu ana maisha yake, mtu ana enjoy nini vitu kama hivyo, lakini bado watu wanakuambia ni kituko live. Haya.
Huyu anasema kwamba ni kituko live lakini bahati anayo.
Okay.
Kwamba ni kituko live lakini Kwa sababu kwamba live ni mzuri zaidi, hata picha haimtendei haki, nimemuona kwa macho yangu mwenyewe.
Ana bahati. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba nimetoka kukuzoom nikuone wewe ukoje, siri yangu acha ninyamaze. Huyu mwingine
Aliyesema kwamba live Hamisa ni kituko.
anasema nimetoka kukuzoom nikuone ukoje, siri yangu jamani.
Ametoka mzoom. Inabidi anyamanze.
Huyu anasema kwamba chawa wewe huna haya, umetumwa na timu Zari. Anasema kwamba tena, anasema kwamba tena ana kigodoro kabandika nchi 20, sura refu kama mfereji. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, pamoja na filter Hamisa ni mzuri sana, hana ubaya huo ambao kwamba hana ubaya huo na wazungu hawajali uzuri. Nikwambie kitu brother Juma Lokole, bora akupende tu. Rick Ross ni mzungu mweusi, usimfananisha na wanaume wa kibongo.
Pasua kichwa.
Pasua kichwa.
Na Mange Kimambi anawashauri sana.
Wanaume wa kibongo ukionana kademu Facebook kuja kukuona mnaenda kwanza kwa kujificha.
Unakuwa kachungulia.
Wewe unakuona uko wapi?
Je, ni kweli?
Niko sehemu. Umevaaje? Mnakuwa au anaenda kwanza mmoja kama anapita pita ta ta.
Akishakwambia details zote. Alafu anakuambia mwanangu nimemuona. Ni piskali.
Hapo ndo anajitokeza.
Alafu nawe akiwa piskali na ukishajitokeza anaanza kupandisha na kukushusha. Haya, nimekuelewa. Haya, baadaye ngoja niende na
Wewe ndo ulitarajia uende ukachague
akakushobokee. Yeye ndo anaanza kuchagua.
wewe ndo
Kumbe ni wewe, okay, nimekuelewa. Nishakupata.
basi baadaye napigiwa simu hapa na nyumbani.
Baadaye moyo unaanza kuuma. Moyo unaanza kuuma. Alafu akamwambia ndio hivyo.
Kwa sababu kwamba wale maheta mtapata kiungulira Juma Lokole. Kwa sababu kwamba huyo live ni mbaya sana, bora ebitoke. Kwa sababu kwamba una pesa ukiwa wapi? Unateseka ukiwa wapi Juma wewe? Huyu mwingine anasema kwamba una dhambi wewe kijana, kwa sababu kwamba hii picha mbona kama ya zamani jamani. Huyu mwingine anasema kwamba Juma, kwani ulikuwa haujui kama wanaongeaga video call kila siku? Kwa hiyo hakuna cha ajabu hapo, hao wote wanafahamiana.
Kwa maana yake hakuna ambaye ataonekana ni
Kwa kama Hamisa Tumbo, Hamisa Liona la Rick Ross.
live nini. Kwa hiyo alikuwa anapiga picha, anajirusha kitandani, anamuona, anasema okay, nimekuona.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.